Tatu ya mwezi wa tatu 2026, mtazamaji na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo. Uko na Mipendo Gorton ambaye nakusomea live kabisa kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani imewapiga marufuku madereva wa malori kuegesha magari yao pembezoni mwa barabara kuu ya kuelekea mikoa ya kusini na badala yake kutumia eneo rasmi la kuegeshea la Kipara mpakani. Afisa mapato wa halmashauri hiyo Bwana Saidi Mumba amesisitiza kuwa hatua kali za kisheria ikiwemo faini ya shilingi milioni 1 zitachukuliwa dhidi ya madereva watakaokaidi agizo hilo, hatua inayolenga kuongeza usalama barabarani na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Kwa maana hiyo, kwa sasa tunapambana sana sana kuhimiza madereva wote wa malori ya wanaopaki pembezoni mwa barabara waache kupaki mara moja ili kuweza kwenda kwenye maegesho maalum pale ya malori. Kwa maana pale tuna eneo kubwa sana, tuna wastani wa kulaza magari karibia 100 hadi 130. Kwa kufanya hivyo, dereva akishaitikia wito wa kupaki pale, na imani kabisa magari yatakuwa yamepungua barabarani kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi. Hivyo basi niwahimize madereva wote wanaopita hii njia ya kusini, sehemu yetu maalum ya kupaki magari ni pale Kipara mpakani ambapo imetengwa kwa ajili ya malori hayo. Kwa hiyo niwajulishe tu kwamba hampaswi kupaki magari upande wa pembezoni mwa barabara. Kwa kufanya hivyo ni kosa, kwa mujibu wa sheria yetu ndogo ya halmashauri utalipa faini ya milioni 1. Kwa hiyo niwahimize sana kwenda kupaki pale kwa ajili ya usalama wenu wa kuepuka hiyo usumbufu wa kupigwa faini. Kwa kufanya hivyo, halmashauri yetu itakuwa imeiweka katika mazingira ya usafi na pia itakuwa imetuwezesha kupata hayo mapato ya maegesho, sababu hii maegesho tuna bajeti kabisa ya makusanyo kwa mwaka, tunatakiwa tukusanye hayo maegesho. Kwa maana hiyo, mkiitikia huu wito, basi mtatuwezesha nasi halmashauri yetu kupokea hayo mapato bila ya kuwa na kikwazo.
Kama watu ambao wanawekeza, watu binafsi wanaweza, serikali nayo jitahidi kupambania hii parking. Parking ni kubwa, inapunguza hata hasara kidogo, kwa sababu parking zingine ni gharama. Hapa kidogo maisha yanaenda, ukikaa hapa kidogo maisha yanaenda. Kwa ambaye unatoka jirani huku, unatoka Kisemvule, si wapi, Mbagala, hii parking inaweza ikasaidia. Gharama zake ni ndogo sana, lakini changamoto ndio hiyo, mvua ikinyesha pale hamna gari inayokaa.
Kwa hiyo kama serikali imeamua kuwekeza katika ile eneo, wajitahidi kumwaga vifusi, kama ni pevi ni waeke. Ila kwa upande wa gharama kidogo pakini hii iko chini, kwa sababu pakini nyingine ni shilingi 10,000, lakini kidogo hapa hivi pakini hii hapa natoa shilingi 5,000. Kwa hiyo inakuwa kidogo gharama nafuu. Katika hali yetu si ya madereva, mnajua kupaki pakini 10,000 ukae karibia siku 5, changamoto hiyo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe ameweka jiwe la msingi la shule mpya ya awali na msingi ya Profesa Riziki Shemdoe katika kijiji cha Kihitu wilayani Lushoto. Profesa Shemdoe amesema ujenzi wa shule hiyo ni utekelezaji wa azma ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu ya elimu nchini ili kuhakikisha kila mtoto anapata haki ya kusoma katika mazingira rafiki, huku akibainisha kuwa familia yake ilitoa shamba maalum ili kupisha ujenzi wa mradi huo wa kisasa.
Ndugu wananchi, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa inaendelea kusimamia uboreshaji wa miundombinu ya elimu nchini ili kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata haki yake ya elimu ya msingi, sekondari katika mazingira mazuri. Ujenzi wa shule hii ni sehemu ya utekelezaji wa azma hiyo. Ndugu zangu, ujenzi wa shule hii ni utekelezaji pia wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kila mtoto aliyefikisha umri wa kwenda shule anapata haki ya elimu katika mazingira bora na rafiki. Eneo hili wananchi kadhaa waliamua kulitoa ili shule hii ijengwe. Waliweka condition moja, Kwamba eneo wanalolitoa hili wahakikishe wanapewa eneo lingine ambalo wataenda kufanya shughuli zao za kilimo. Familia ya marehemu Mzee Silas Joseph Shemdoe, mbunge. Huyu mzee ni yule mbunge aliyekuwa hapa mwaka 70 mpaka 75. Familia ile iliamua kwa pamoja kwamba tunatoa shamba, wale wananchi walioko hapa wakapangiwe maeneo yale ambayo yanalingana na maeneo haya waliotoa, ili waachie sehemu hii, sehemu hii ijengwe shule hii tunayoiona.
Ndio mradi pekee katika kata yetu ya Ngwelu wenye majengo ya kisasa zaidi ambao Mheshimiwa Rais amewekeza fedha hapa, na tunategemea asilimia kubwa tutapata matokeo bora kupitia mradi huu.
Tabasamu la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hata leo wananchi wameshaanza kuliona, kwa sababu huu ni mwanzo na tunajua tutafikia lengo, na ndio maana nikasema tunamwombea dua.
Namwahidi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sitamwangusha na nitasoma kwa bidii niwe mtu mkubwa Tanzania.
Tunashukuru sana kwa kuwa maendeleo ya elimu ndio msingi mkubwa wa mtoto katika maisha yake yote. Sisi kama wazazi tutahudumia watoto wetu, tutaimarisha, tutaunga mkono ili waweze kupata elimu bora, waweze kuwa na wao na kiwango cha juu kama Profesa Shemdoe.
Kiufupi nimshukuru sana Mama Samia kwa kuongeza juhudi katika swala la elimu na ameonyesha tabasamu la kutosha katika kijiji cha Kihitu. Niahidi tu kama mwalimu mkuu wa shule hii nitahakikisha kwamba wanafunzi wanaosoma katika shule hii yetu mpya watakuwa na kiwango kikubwa cha taaluma na matokeo makubwa, na pia naiahidi serikali kwamba tutatekeleza majukumu yetu kama tulivyopangiwa na serikali na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu inayojitosheleza na yenye msingi bora katika maisha yao ya kila siku.
Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Juma Homera amesema wizara yake inahitaji kuendelea kuimarisha nidhamu, weledi, mshikamano na uwajibikaji ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za haki kwa wakati na kwa ufanisi. Akizungumza Machi 23 jijini Dodoma katika ufunguzi wa kikao cha 4 cha baraza la 8 la wafanyakazi wa baraza la Wizara ya Katiba na Sheria, Daktari Homera amewataka watumishi wa wizara hiyo kujitathmini utendaji kazi wao wa kila siku.
Kuhakikisha haki kwa wakati na kwa usawa, na kuimarisha maadili, uwajibikaji na ufanisi katika taasisi za umma. Ila ahadi hizi zisionekane kuwa ni za kisiasa pekee. Wizara ya Katiba na Sheria tunapaswa kuzitafsiri katika mpango wa bajeti wa mwaka 2026/27 kwa kuainisha afua, kubainisha kazi na kutenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wake. Wizara yetu itaendelea kuimarisha utawala wa sheria, upatikanaji wa haki kwa wakati, mapito ya sheria mbalimbali ili ziendane na mabadiliko ya kijamii na kiuchumi, pamoja na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kisheria. Aidha, tutaendelea kusimamia maadili ya watumishi wa umma, kujenga uwezo wa watumishi na kuimarisha taasisi zilizo chini ya wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Ndugu wajumbe, napenda kutoa rai kwa management kuendelea kuimarisha utamaduni wa ushirikishwaji wa watumishi katika kupanga na kutekeleza majukumu ya wizara. Watumishi wanaposhirikishwa ipasavyo huongeza ubunifu, juhudi na uwajibikaji na ari ya kufanya kazi. Aidha, kwa upande wa watumishi, ninawasihi kuendelea kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, kufanya kazi kwa bidii, kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo, lakini bila kusahau ubunifu, upendo, mshikamano na uwajibikaji kwa ujumla. Tunahitaji wizara yenye nidhamu, weledi, mshikamano na inayowajibika kwa wananchi. Kwa hiyo wizara yetu lazima tujikite kwamba je, tunawajibika kwa wananchi? Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa baraza hili, niseme tu kwamba wizara yetu imekuwa na matokeo chanya. Tumejionea msaada wa kisheria ambao umefanyika Kuanzia mwaka 2020, 24, 2023, 2026. Kwa mfano tu ni kwamba watu zaidi ya milioni 4,100,000 walifikiwa kwenye msaada wa kisheria wa Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo sio jambo dogo, na watu wengi wamenufaika. Wako watu walizulumiwa nyumba zao wamerudishiwa, wako watu walizulumiwa mashamba wamerudishiwa, wako watu walishindwa kuelewana kwenye mirathi wamepatana. Na hii ni kazi ambayo imefanywa na wizara hii. Hakika watumishi, tembeeni kifua mbele, mmefanya kazi kubwa. Niseme tu Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye mwenyekiti wa baraza hili, ni matumaini yangu kwamba mtajadili kwa kina taarifa na mapendekezo yaliyopo mbele yenu, mtatoa maoni yenye kujenga na hatimaye mtapitisha bajeti itakayowezesha wizara kuendelea na majukumu yake kwa ufanisi katika mwaka wa fedha mwaka 2020/26 2027. Niseme tu kwamba licha ya mafanikio hayo na namna ambavyo tunajitoa kwenye wizara yetu ya Katiba na Sheria, nina imani kubwa mwaka 2026 na 27 tunakwenda kuwafuta machozi wa Tanzania wenye changamoto kubwa za kupata msaada wa kisheria, na tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwenye mikoa yote Tanzania bara na visiwani, ili Watanzania ambao hawana uwezo wa kufika mahakamani, hawana uwezo wa kuendesha kesi, tutajikita na usuluhishi. Yale yatakayoshindikana yatakwenda mahakamani. Kwa nina imani timu hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kwa bahati nzuri hapo kwenye baraza najua mtajadili kwenye bajeti, mojawapo ya kazi tunayokwenda kuifanya ni kusogeza huduma kwa Watanzania wenye changamoto za kupata msaada wa kisheria.
Mkutano huu unafanyika katika kipindi muhimu sana kwa taifa letu, ambapo serikali inatarajia kuanza kutekeleza kwa vitendo Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Sekta yetu ya sheria sio tu muhimili wa utawala wa sheria, bali ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa, kwani bila mfumo imara wa sheria, haki na usimamizi wa taasisi, maendeleo endelevu hayawezi kupatikana.
Serikali imedhamiria kujenga meli mpya ya SGR katika Ziwa Victoria itakayokuwa maalum kwa ajili ya kupokea mizigo yanayosafirishwa na treni ya SGR na kuisambaza kwenye masoko. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema hayo jijini Mwanza wakati akizungumza na waandishi wa habari. Ndipo akasema mbali na uwekezaji uliofanywa na serikali kutumia zaidi ya bilioni 100 kujenga meli kubwa ya New MV Mwanza, lakini pia itajenga meli nyingine ya SGR.
Mheshimiwa Rais ameelekeza ijengwe meli nyingine katika Ziwa Victoria ya SGR. Hii ni ya MGR, ile reli ya zamani. Sasa tunajenga na ya SGR. Lengo letu ni kwamba mizigo yetu itakayokuwa inasafirishwa kwa SGR ikitoka Dar es Salaam inaingia moja kwa moja kwenye hiyo meli na inakwenda moja kwa moja kwenye masoko mbalimbali, iwe ni Port Bell, iwe ni Kisumu, iwe ni kwingine kokote ambako tutahitaji iende. Na ndugu zangu, napozungumza SGR ya Tanzania, naomba mpigie mstari. Hii ni SGR ya umeme, sio SGR ya diesel. Mleho, hii ni SGR ya nini? Ya umeme. Nazungumza reli yetu ambayo treni moja likifunga mabehewa 100 lina uwezo wa kuchukua tani takriban 10,000. Hii meli tulionayo hii treni tulionayo ile inachukua kati ya tani 800 mpaka 1200. Hii SGR itakapoanza, na niwape tu taarifa kwa mahesabu ambayo tumeyapiga na utekelezaji wa mradi wetu, huku mbele nitawapa taarifa. Tunategemea mpaka mwaka 2028 SGR kutoka Dar es Salaam hiyo imefika Mwanza. Watu watoke kwa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Mwanza ifikapo mwaka 2028. Ikifika wakati huo, tutakuwa tunaweza kusafirisha mizigo yetu kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye bandari za nchi jirani kwa kutumia meli zetu, meli ya MGR na meli ya SGR. Meli ya SGR ambayo ina uwezo wa kuchukua mizigo mingi na inakwenda spidi kali. Hii meli yetu ikibeba mzigo inakwenda spidi ya kilomita 120 kwa saa.
Ikibeba abiria inakwenda kilomita 160 kwa saa. Kawaulizeni wenzenu wa Dar es Salaam na Dodoma wanaosafiri tayari kutoka katika maeneo haya ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Tayari mambo yanakwenda vizuri na kazi ya ujenzi wa SGR inaendelea. Maanake kumekuwa na maneno miradi imesimama, hakuna paliposimama. Kama nilivyowaambia, kilomita 722 za Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma zimekamilika. Kilomita 341 za Mwanza Isaka tuko asilimia 68. Kilomita 368 za Makutupora Tabora tuko asilimia 15. Kilomita 165 za Tabora Isaka tuko asilimia 8. Kilomita 506 za Tabora Kigoma tuko asilimia 10 na wakandarasi wako site.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo tamati ya SQF habari siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa habari hizi, ulikopo nami Penda Garton, nikutakie siku iliyokuwa njema na bye kwa sasa.